Tena ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda ya haki, haina fitina. Zingatia, haina fitina, haina unafiki. Sasa kwa leo nikiangalia, tumefundishana sana kutembea kwa unafiki. Nitaeleza kwa jinsi gani. Hekima itokayo kwa Mungu, kwa sababu hekima kila kitu kinafanya kwa upendo. Kwa hiyo hekima inafanya kazi katika upendo. Tayari kwanza ni safi, tena ya amani, ya upole, tayari kusikiza maneno ya watu. Kwa mfano, ukiona haupo tayari kusikiza maneno ya watu, kuna mawili, pride, si ndio? Pride afu na kusema ataniongezea nini? Lakini ukiwa katika upendo, kuna vitu viwili vya kujifunza kwa yule mtu. Kwanza, huenda nakachoongea utajifunza kitu personally, unamsikiliza. Au kama hauna cha kujifunza kutoka kwake, utamsikiliza ili ujifunze. Kama kuna tatizo kwake, uangalie namna gani ya kumsaidia. Mungu anaweza kukwambia, hebu msikilize, then utaona pumba zake zote, kwa sababu Biblia inasema kwamba mtu akiwa kimya, mpumbavu akiwa kimya, anaonekana mwenye hekima mpaka atakapoanza kuongea. Umeona? So hata kama unaona kabisa mtu huyo hata kuongezea kitu, hebu msikilize. Huenda kuna nafasi Mungu anaweza akaifungua ili umfundishe au ujifunze kwamba watu wa namna hii huwa wanaamini hivi na hivi. Then ukakutana na watu wa namna hiyo wengine, ukawaeleza na kutoa zile ngome ambazo wako nazo. Umeona? So nasema tayari kusikiza maneno ya watu, haijalishi ni mazuri au ni pumba, ili mradi tu yule mtu yupo katika nafasi ya kuongea na wewe. Wewe unatakiwa umsikilize katika ni upendo na sio katika pride. Umeona? Imejaa rehema. Rehema maana yake kupotezea. Unaona makosa lakini unapotezea. Sio kila kosa lazima uliripoti kwa yule aliyekukosea. Mengine unapotezea juu kwa juu kwa juu. Mtu kama kila ukikosea kidogo anakuambia, kila ukikosea kidogo anakuambia, we hauna nini? Hauna rehema. Unataka haki ifanyike kwenye kila kitu. Unataka mtu akuombe msamaha kwenye kila jambo. Haipo hivyo. Umeona? Imejaa nini? Rehema na matunda mema. Haina fitina. Umeona? Haina unafiki. Hapa kwenye hakuna unafiki hapa. Hapa ndio kunakuja hadi tena kunazaliwa hadi maonyo. Paulo anasema kwamba kuonya kwetu hakukuwa kwa nini? Kwa sababu ukiwa katika hekima ya kinafiki, unaweza kumuona mwenzako amepotea kabisa, ukabaki unajipendeza machoni mwake, wala hutaki kumwambia. Tunajua kuna hekima, kuna wakati maalum wa kumwambia kila mtu na kuna namna maalum ya kumwambia kila mtu. Lakini unaweza ukawa umepewa tayari neema na Mungu kumrekebisha mtu fulani makosa yake au njia zake au hekima yake, kumwambia hiyo hekima sio sahihi, ukamwacha mnafiki. Umeona? Unajipendeza kwake, ukamwacha. Zeni mtu akaangamia, damu yake Mungu anaidai mikononi mwako, kama nani? Kama Ezekiel alivyoambiwa kwamba mimi nakwambia, kawaambie wale watu wakisikia au wasiposikia, lakini watajua kwamba nabii yuko katikati yao. Lakini nikikwambia mtu, ukamwambia mtu huyu, usipomwambia nikamhukumu, zeni damu yake yule mtu atakudai. Umeona? Sasa hekima ya Mungu haina unafiki na upendo wa Yesu hauna nini? Unafiki. So kwa tunatembea katika hekima ya Mungu pasipo nini? Unafiki. Lakini tumekuwa na hekima za kinafiki. Umeona? Kivipi? Chukulia mfano huu hapa. Paulo. Paulo sawa? Paulo anasema kwamba Petro alivyokuja, anasema hivi, lakini Petro alipokuja Antiokia na alishinda naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu, alistahili hukumu. Umeona? Anashinda naye uso kwa uso. So kwa akili za kimwili tungeona hawa majamaa wamegombana, wako mwilini wote, lakini kumbe ukweli mmoja ndio alikuwa mwilini, Petro. Alafu mmoja yuko rohoni, anashindana naye Petro uso kwa nini? Kwa uso. Paulo ambaye sio mtume, sio miongoni mwa viongozi katika mitume. Katika hao mitume 12 hakuwepo katika viongozi. Anamkemea mkuu wake Petro. Umeona? Uso kwa uso. Kwa hiyo watu wa nje wangeangalia wangesema hawa watu wanagombana wenyewe kwa wenyewe, lakini kumbe kuna mmoja katika upendo anajaribu kumrudisha, yuko mwilini anajaribu kumrudisha mwenzake, kumpeleka wapi? Rohoni. Petro alipokuja Antiokia analishinda naye uso kwa uso kwa sababu alistahili hukumu. Sasa unaona kabisa mtu amepotoka, anastahili hukumu, na ukimwacha hivyo atahukumiwa na Mungu. Kwa sababu ya upendo, Paulo anamkemea Petro ili asiingie katika hukumu aliyostahili. Umeona? Anasemaje? Kwa maana kabla hawajaja watu kadhaa kadhaa waliotoka kwa Yakobo walikuwa akila pamoja na watu mataifa, lakini walipokuja wao akarudi nyuma akajitenga huku akiwaogopa waliotahiriwa. So akasema na hao Wayahudi wengine Wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. So Barnaba ambaye tunajua alimshika mkono Paulo kumpeleka kwa mitume, kumtambulisha na kwenye kanisa la nani, kanisa ambalo Paulo alikuwa, na kwenye ile kanisa la kwanza ambalo nani alimtambulisha, ambapo nani Barnaba alimtambulisha Paulo kwamba huyu jamani ameshampokea Yesu, jamani msimuogope. Barnaba aliyemshika mkono Paulo, Barnaba naye akaingia katika nini? Katika huo unafiki wa Petro. Sasa haya mambo yanafanyika publicly. Kwa hekima ya Mungu, hichi kitu kinaharibu watu publicly. Ukimkemea Petro privately atajirekebisha, lakini ule udanganyifu utaendelea kuwepo publicly, utaendelea kutafuna wengine waliojifunza publicly. Kwa hiyo ikabidi Paulo amkemee Petro publicly na yeye, kwa sababu anachokifanya ni publicly. Umeona? Akasema hivi, nilipoona kuwa njia yao haiendi sawa sawa na ile kweli ya Injili, na alimwambia Kefa mbele ya wote. Umeona? Ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini unashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Kamkemea mbele ya wote. Lakini kwa hekima zetu za leo za kinafiki zisizo na upendo, mtu anakosea, anapeleka mafundisho publicly kwenye social media, wote wanaona, eti unaogopa kumrekebisha kwa upendo kama Paulo alivyomrekebisha nani? Petro kwa upendo. Lakini sisi tunadhani upendo ni kumrekebisha privately. Kweli kuna mengine unamrekebisha privately kutokana na madhara yake, lakini huyu Petro angerekebishwa privately, madhara yangebaki. Zeni Paulo ana ujasiri wa kuongea jambo hilo hilo tena kwa Wagalatia. Anatoa ripoti ya ule unafiki, na anapotoa ripoti haionyeshi kwamba Petro anamsema vibaya, anamsema vibaya mpaka mafuta wa Bwana. Umeona? Anamtaja na jina Petro, alikuwa ameenda katika unafiki, nikamkemea mbele ya wote. Anatoa ripoti, hajakaa kimya, ametoa ripoti kwingine tena kwa Wagalatia. Lakini leo tuna hekima za kinafiki ambazo hazipo katika upendo wa kweli. Kwa baadaye tunawaacha, unakuta mchungaji wako amepotoka, humfuati hata kumuuliza. Zeni huku mtandaoni mnafundishana kwamba hataki kukosolewa hata kidogo, aidha amekosea au amepatia, hutaki kumkosoa hata nukta moja. He, yule mtu atabaki katika ule ujinga mpaka ataingia hukumuni. Umeona? Then wewe uliokuwa kwenye neema ya kumrekebisha katika upendo umefeli. Na kumrejesha katika upendo sio ya kuclaim, sio kila kurekebisha katika upendo ni private. Ni sawa sana Roho Mtakatifu atakavyokuongeza muda ule. Huyu hapa mkemee wazi wazi, huyu hapa muite, mwambie pembeni, huyu hapa kakae naye umuulize kuhusu mambo haya. Umeona? Lakini ukiwa unajaribu kuclaim, kumbuka Mungu hatuangalii kama tunavyoangalia watu. Paulo anasema hivi, akasema hivi, anasema hivi, lakini wale wenye sifa ya kuwa wanacheo walivyokuwa vyovyote ni mamoja kwangu. Umeona hiyo attitude ya Paulo? Mungu hapokei uso wa mwanadamu. Nasema hao wenye sifa hawakuongeza kitu. So ilikuwa ni kwa habari ya Injili, lakini aliwasikiliza. Kumbuka uhekima iko tayari kwa ajili ya kuwasikiliza. Akawasikiliza, akaona ni kitu kile kile. Umeona? Kwa hiyo akasema kwenye Injili yangu mimi sikuboreshwa. Ni sawa, hawakuniongezea kitu kwenye Injili yangu. Aliwasikiliza, aliongea nao. Umeona? Zeni anasema lakini yeye haangalii vyeo vya mwilini. Umeona? Akasema hivi. Akasema maana aliyemwezesha Petro kuwa mtume kwa waliotahiriwa ndiye aliyeniwezesha mimi kwenda kwa mataifa. Umeona? So sasa lakini ukiangalia kwa vipimo, Paulo anasema yeye ni mdogo kuliko mitume wote. Paulo anasema yeye ni mdogo kuliko mitume wote. Lakini alimkemea mkubwa wake. Alimkemea kwa sababu gani? Alikuwa anastahili hukumu. Kwa alioperate kwa upendo, lile kemeo lilikuwa kwa ajili ya upendo. Imagine Paulo asingemkemea Petro leo, tungekuwa na injili gani mpaka leo? Ingekuwa ni injili hiyo changamano, umeona? Kutengana na Wayahudi na nani, tungekuwa tunatengana mpaka leo, umeona? Lakini Paulo alirekebisha, aliona huyu jamaa ana behave kinyume na nini? Na kweli, na Petro alikuwa tayari kusikiza maneno ya watu, sawa? Ana upendo wa Mungu, hakuwa na pride, akapona. Na Barnaba naye akapona, wakaendelea kufanya huduma na Paulo. Umeona? Lakini leo kuna hekima za kimwili za kuogopa wanadamu kwa jinsi ya mwili. Alafu tumejitungia vipimo wenyewe. Kwa sababu nimeona kuna sehemu mtu anafundisha anasema kwamba usiwakosoe waliokuzidi matokeo. Matokeo anayozungumzia sasa ni matokeo kwa vipimo vyake alivyojitungia. Kwamba labda ana kanisa, ana waumini 100, wewe mwenye waumini wawili usimkosoe.
Sasa kama unatembea katika uongo unapotosha watu, usikosolewe. Unakosolewa hata na anayefagia. Kwa sababu Mungu haangalii uso wa nani? Wa mtu. Sasa hiyo inatengeneza responsibility, lakini hiyo kwamba eti usimkosoe mtu kwa sababu amekuzidi matokeo, matokeo yenyewe ya kujitungia, kwa sababu matokeo ya jinsi ya nje ni ya mwilini. Biblia inasema ni ya mwilini. Paulo angeweza kujisifu kwa hayo, lakini hawezi. Amesema kama mtu anataka kujisifia matendo ya mwili, mimi ni zaidi, mimi ni Myahudi. Umeona? Mimi nimechapwa fimbo mara ngapi, nimeteseka sana kwenye huduma. Yaani alikuwa na sifa zote, lakini akasema haya yote ni upumbavu, siwezi kutumia kama CV kuwafunga watu vinywa. Lakini leo tuna hekima kwamba za ubaba wa kiroho za kufanya nini? Unakuwa baba wa kiroho afu unawafundisha watu wako wawe wanafiki. Wakiona na makosa kwenye injili yako, kwenye mafundisho yako, washindwe kukukemea wala kukufundisha. Kwa leo hatuwezi tukapata watu kama akina Paulo wanaweza kukemea wakubwa wao, hatuwezi. Kwa sababu gani? Tuna mafundisho ambayo ni hekima ya kishetani, ni cult. Cult ndio mkubwa wao, hawezi kukosolewa ili kwamba ule uongo usije ukafunuliwa. Umeona? Kwa hiyo kwenye cult, zile cult mafundisho yale manania ambayo mpaka watu wanafunga mpaka wafe, yani. Zile zinaitwa cult zile. Ile hekima ni ya shetani. Imechukuliwa imeingizwa kanisani ili kwamba mchungaji akipigwa asiwepo wa kurekebisha, ili kondoo wenzi wote waje wasambaratike wafe wote. Kwa akifa mchungaji akipigwa tu na roho za udanganyifu zikimvaa, kondoo wote hakuna hata wa kumkosoa, wanabaki tu wanamsikiza. Mwisho wa siku wanakuja wanakubaliana ule udanganyifu wote, wanamezwa, wanapotea. Kwa wanapotea mchungaji pamoja na kondoo wake, kwa sababu hakuna wa kumuuliza. Umeona? So ndio maana tunakuta kwamba upotofu mmoja unakaa muda mrefu kweli kwenye makanisa ya watu. Kwa nini? Kwa sababu baba yao wa kiroho hajaruhusu kukosolewa wala kuulizwa. Anasema ukifanya hivyo kama unafanya uasi. Hiyo ni hekima ya kishetani, haipo katika mwili wa Kristo. Na kumkosoa mtu na kumrekebisha mtu katika upendo sio kuyapiga mafuta yake. Kwa sababu kuyapiga mafuta yake ni nini sasa? Kuizuia ile huduma isifanikiwe, kumpinga asifanye makusudi ya nani? Ya Mungu. Lakini kumkosoa kama Petro alivyokosolewa pale ni kuirekebisha huduma yake ili imzalie Mungu matunda inavyopasa na kurekebisha karakta yake mwenyewe. So tunapata viongozi wako very prideful kwa sababu labda anafanya miujiza fulani, wewe huna miujiza. Kwa sababu ana watumishi wengi, yeye hana, wewe huna. Zeni anakuambia wewe huna kibali cha kunikosoa. Hivi unafikiri ukuu ni kwa vipimo vya mwilini? Ukuu kwa Mungu sio kwa vipimo vya mwilini. Paulo anasema nilifanya kazi kuliko mitume wote, lakini yeye ni mdogo kuliko mitume wote. So ukipima ukuu kutokana na matokeo, yani umejidanganya. Na Biblia inasema kwamba wale wanaojilinganisha wao kwa wao kwa nafsi zao wenyewe hawana hekima. Anasema kwa kuwa hatuthubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao wanaojisifu wenyewe, wala kujilinganisha nao, bali anasema bali wao wenyewe hujipima nafsi zao na nafsi zao, na wakijilinganisha nafsi zao na nafsi zao hawana akili. Ni kukosa nini? Hekima. Kujipima. Eti mimi kwa sababu nikiwa na watu 1000 basi naanza kujiona mimi ni mtumishi mkuu. Lakini mbele za Mungu naweza nikawa ni mtumishi mdogo sana kama Paulo. Mtumishi mdogo mno mbele za Mungu, mtume mdogo kuliko mitume wote. Wala hustahili kuitwa mtume. Paulo anasema hata sikustahili kuitwa mtume, mimi ni mdogo. Wala ile sio hekima, sio kwamba ni yale maneno ya kwamba eti ni maneno ya kujishusha kwa hekima za, kwa sababu hakuna neno la Mungu lipo pale kwamba kwa ajili ya exaggeration. Alichokuwa anaongea ni kweli tu. Yeye anasema ni mtume mdogo kuliko mitume wote, ni vile vile. Umeona? Na hivyo vipimo ni vya Mungu. Kwa hiyo huwezi kutumia vipimo vya mwilini kujipump na kujionesha wewe. Kwa hiyo mimi nikiwa natenda miujiza mikubwa najipump, nasema mimi nimewazidi fulani. Ndio maana kuta kuna sometimes watu wanaita matitle ya ajabu ajabu, mara sijui nani, mara sijui nani mkuu, sijui nani, sijui meja, sijui nini. Yale yote yale ni kujaribu kujipump. Umeona? Kujipump. Hebu imagine. Isaya aliandika mambo mengi na kitabu chake ni kirefu, kina chapter nyingi. Musa aliandika mambo vitabu vingi, sawa? Lakini anakuja Yohana Mbatizaji ambaye hatuna kitabu chake hata kimoja, na alihudumu kwa muda mfupi sana, kwa sababu yuko ndani ya tumbo la Zakaria na Yesu anazaliwa. Yesu anaanza huduma akiwa na miaka 33. Kwa nani? Jamaa alihudumu miaka michache. Nani? Yohana Mbatizaji. Lakini Yesu anasemaje? Huyo ndio mkuu kuliko manabii wote. Yaani amemzidi hadi Musa, kina Elia, wote waliochukuliwa, waliopaa juu, amewazidi. Umeona? Sasa ukipima kwa hekima za kimwili, Unadhani kwamba labda kulikuwa kuna major prophet fulani, labda major prophet Musa, major prophet Isaya, major prophet sijui nani. Haya, je, haya tuambie Yohana Mbatizaji unampimaje kama major prophet? Unapima kwa idadi ya vitabu. Eti akina Malaki ni mamai na prophet. Hizo ni hekima za mwilini. Tumejitungia vigezo vyetu wenyewe kuwafunga watu vinywa wasitukosoe. Hivyo tunajiingiza katika hatari ya kutokuwa salama. So kwa mfano Petro angeshatengeneza zile mechanism ambazo tumezitengeneza leo kwa makanisa yetu kwa kutumia kanuni ya ubaba wa kiroho, eti baba akosolewe. Tunajaribu kuchukua mambo ya kimwili ya kwenye familia za Afrika. Sasa kama baba hakosolewi, baba hakosei, tunajaribu kuyaweka kwenye mambo ya kiroho kwenye familia ya Mungu. Tuna confuse sana. So Biblia inasema nini? Hekima itokayo kwa Mungu haina nini? Unafiki. So kumrekebisha mtu sio kumgusa. Kama ukimrekebisha kwa nia ya upendo, kwa sababu kuna wengine wanarekebisha wenzao kwa nia ya kuwashusha na kuwaangamiza, umeona? Lakini wengine wanarekebisha wenzao kwa njia ya nini? Ya kuwatengeneza na kuwaboresha, umeona? Na wanafanya kwa hekima ya nani? Ya Mungu, kwa maongozi ya nani? Ya Mungu. So na sisi tuenende nuruni kwa namna hiyo. Ingekuwa kwamba waumini na wachungaji tunaenenda nuruni kwa namna hii, kila mmoja angekuwa responsible kwa mwenzake. Ukitaka kuhubiri utabidi ujiunguze mahubiri yako. Ukiwa umekosea watakufuata wenzako, watakuuliza waumini au wazee wa kanisa, watakuuliza, mtumishi, mbona hapa umefanya hivi? Utaulizwa maswali. Kama ulikosea kufanya ulikosea kupresent, utakaposimama tena utapresent vizuri, kwa sababu unajua niko responsible na watu watani question. Kama akina Paulo walikuwa wanaruhusu kwa questioned, umeona? Akina Petro anaruhusu kwa questioned, ndio mkuu. Sasa wewe umewekwa kwenye nafasi kama ya Petro, hutaki kuwa questioned, hutaki kukosolewa. Ukikosolewa unasema msimguse mtu mpaka mafuta. Mpaka mafuta haguswi kwa namna hiyo. Kukosolewa au kurekebishwa kwa upendo kwa ajili ya kuboreshwa, sio kuguswa. Ni kuboreshwa. Tena sometime Mungu anaweza akaamua ndio ikawa ndio adhabu yako. Paulo mwenyewe alisema wale wanaodumu katika dhambi wakemee wazi wazi ili wengine waogope. Kwa hiyo kuwakemea wazi wazi ilikuwa ni adhabu. So baadaye ya Mungu kukuadhibu mwenyewe, anaweza akamtuma mtu akakukosoa, ndio ikawa ndio adhabu yako hiyo hiyo. Ukimezee hicho kiburi, ukimeze hicho kiburi, uache kiburi. Ili unapofundisha ujue kwamba sio kila unachokijua, experience zako haziwezi zikatumika kuoverwrite neno la Mungu. Experience zako, nafasi yako haiwezi kutumika kufunga vinywa wengine. Umeona? Badala yake neno la Mungu, kila mtu anatakiwa alipigie goti neno la Mungu. Kila mtu alipigie goti kweli ya Yesu. Kila mtu alipigie goti jina la Yesu. Umeona? Kila mtu ampigie goti Yesu. Umeona? Ndivyo inavyotakiwa. Biblia inasema mtu amuone mwenzake kuwa bora kuliko yeye, na sio kujiona bora au kujiona matokeo kuliko wengine. Matokeo hayo ni kwa vipimo vyako. Mtu akitaka ajisifu kwa nafsi yake mwenyewe, asianze kuproject kwa wengine na kutumia CV zake kuwafunga vinywa wengine. Kwa mfano leo mimi haya nimejenga nyumba, sijui mimi tajiri, nitumie hii neema ya Mungu niliyopewa kwanza kuwafunga vinywa wengine. Wasiniambie kitu kuhusu mambo ya kufanikiwa, wasiniambie kitu kwa sababu mimi na experience zaidi na nina matokeo kwenye kufanikiwa. Mungu anaweza kumtumia mtoto mdogo sasa kunielekeza sasa kwamba ongeza hapa, boresha hapa. Then kwa sababu niko prideful, so unakuta sasa yale matokeo yanatumika kunipa nini? Kiburi. Then Mungu anaanza kukupinga. Unaona? So hataki kutembea hivyo. Huku ndio kuenenda nuruni sasa. Anasema hivi. Kwa tunarudi pale pale, anasema tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru. Umeona? Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi. Umeona? Hapa ndio kwenye upendo sasa. Twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. So Yesu anajua hawa watu wanatembea nuruni, wanatembea katika upendo, lakini bado hawajakamilika. Ndio maana nimewaletea huduma mbalimbali ili kuwakamilisha watakatifu. Ni watakatifu ambao hawajakamilika. So as far as hawajakamilika watakuwa na makosa. Wanatembea nuruni, wanatembea katika upendo, lakini katika huo upendo wanakosea. Then damu yake Yesu yatusafisha. Kwa mtu anayetembea nuruni, damu ya Yesu inamtakasa, inamsafisha automatically. Umeona? Ndio kwa hiyo sema hekima ya Mungu ina rehema. Kwa hiyo rehema ya Mungu inafanya kazi. Kwa hiyo damu yake mwenyewe inatusafisha. Kwa hiyo sisi tunatembea nuruni. Mimi hapa nakuhubiria. Labda kwa mfano tuchukulie nimekosea katika kuongea katika haya niliyoongea, si ndio? Damu yake Yesu yanisafisha automatically. Umeona?
Kwa sababu natembea nuruni, na share hichi kitu kwa upendo, nataka wengine wajengwe ili mwili wa Kristo ujengwe. Wote tuweze kumjua sana mwana wa Mungu hata kufikia kimo cha ukamilifu wa nani? Wa Yesu. Tuache kufungua milango kwa adui. Kutembea gizani tukidhani tunatembea ni nuruni. Umeona? So ndivyo inavyotakiwa. Damu yake Yesu yatusafisha dhambi yote. Kwa anayetembea nuruni ndio yule, kama unavyokumbuka nilivyouliza swali mara tunavyoanza. Huyu anayetembea nuruni, damu yake Yesu yamsafisha automatically, hahitaji kuomba msamaha. Nakupa mfano mdogo. Petro alijaribu kumpenda, alikuwa anajaribu kuthibitisha upendo wake kwa Yesu. Kwa sababu alikuwa anampenda Yesu. Akasema sitakusaliti. Sitakusaliti. Hata ikiwezekana kufa pamoja na wewe sitakusaliti. Akajiapiza kwa Yesu na wengine wote wakaapa. Then Yesu aliposhika wakakimbia wote. Then Petro akajaribu kumfuata Yesu kinyuma nani nyuma nyuma. Mpaka akaona Yesu alipoingia naye akaingia getini akaanza kuota moto. Yote yale yametokana na nini? Anajaribu kuthibitisha upendo wake kwa nani? Kwa Yesu. Then katika kujaribu kumpenda Yesu akakosea, akajikuta kwamba amejiingiza ambapo hana neema napo. Akaanza kumkana Yesu, akamkana Yesu mara tatu tena kwa kuapa. Biblia inasema akawa na hapa kabisa, simjui huyu. Kinyume na andiko la Yesu anasema atakayenikana mimi mbele za watu nitamkana mbele ya baba yangu. Petro alijikuta amemkana Yesu mara tatu. Umeona? Lakini kwa sababu alikuwa anatembea nuruni, anajaribu kumpenda Yesu, amekosea. Alikuwa hana ile neema. Kwa sababu kwa nini alikuwa hana ile neema? Hakuruhusiwa kushiriki yale mateso ya Yesu. Kile kikombe cha Yesu hakutakiwa kushiriki. Na Yesu mwenyewe hakutaka Petro ashiriki kile kikombe. Umeona? Kwa hiyo hakukuwa na neema yoyote ya kumsimamisha ujasiri wowote wa kwamba eti ndio mimi ni wa Yesu. Asije akaunganishwa kwenye kazi ya nani? Ya msalaba, akaunganishwa naye akasulubiwa pamoja na Yesu siku hiyo hiyo. So hakuwa na ile neema, ndio maana wale wanafunzi walikimbia wote na Yesu hakuwalaumu. Hakuwa na ile neema. Umeona? Walikimbia, walisambaratika. Yesu hakuwalaumu. Petro anaingia, anajaribu kuthibitisha uaminifu wake na upendo wake kwa Yesu. Anajaribu, anaingia, anaishia kumkana Yesu mara tatu. Unaona Yesu anafufuka. Hatuoni Yesu akimuuliza chochote. Baada yake damu ya Yesu ilimsafisha Petro. Yesu alipofufuka akaenda kwa Baba, akatoa ile sadaka kule mbinguni, akaanza kuwatokea kina Petro, wameshasafishwa na damu ya Yesu hiyo hiyo. Petro hatuoni popote Yesu anakutana na Petro, anaanza kusema tubu. Tubu. Wewe ulisema hivi, umenikosea, tubu. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu Yesu ana rehema, ana uwezo wa kupotezea. Ukiwa unatembea katika nuru, huhitaji kuanza kuomba Bwana nisamehe, sijui ni nani. Utaangalia video nyuma niliyosema hiyo kwa habari ya kuto kutembea kwenye nini? Kwenye nani, kutembea kwa nuru, kwa uso usiotiwa utaji. So kuna mengine sawa, utasema Mungu nisamehe nimekosa. Lakini mambo mengi katika maisha ya kila siku huhitaji, kwa sababu unatembea nuruni. Damu yake ya kusafisha automatically. Na bila hivyo utakatifu wako ungekuwa unabatilika. Lakini Yesu amefanya kitu ambacho kila tangu umempokea Kristo, damu yake yaendelea kusafisha, kwa sababu unampenda Yesu na unaendelea kumpenda Yesu na kuendelea kujifunza kwake na kuendelea kuikulia pendo la Mungu na kuzidi sana katika kumpenda nani? Mungu. Kwa wewe unaenenda nuruni. Umeona? So haya mengine ambayo nimeyaongea yanakutakasa, kwa neno linakutakasa, linakutoa kwenye zile hekima za mwilini za dunia hii, za kuwapenda watu kwa sababu unajipenda wewe na sio kwa sababu unawapenda, kuwaheshimu watu kwa sababu hujui kesho yao na sio kwa sababu unawaheshimu, kwamba heshima iko ndani yako automatically. Umeona? So bila hivyo tunapata cults ambazo zinafundisha watu, unakuta mtu ananyenyekea anointing mpaka anamwabudu mwenzake. Umeona? Kwa nini yuko vile? Kwa sababu anadhani anajipenda, anataka ile anointing. Kwa hiyo anajaribu kutumia, anaanza anajizalilisha, anaanza hadi kuabudu wanadamu ili apate nini? Anointing. Anaanza kufanya vitu hadi mwenzake amepotea kabisa, hata amshauri. Umeona? Naamani mwenyewe alishauriwa na wabeba silaha wenzake. Wewe ni nani? Kuna kuta kwa sababu ya hizo hekima za mwilini tunapata watu wanakuwa mazuzu, mazombi, wanakuwa watumwa wa wanadamu. Unaona? Kiasi kwamba hii elimu inaonekana sasa ni kufundisha uasi. Kwa sababu gani? Wao wanafundishwa kwamba uwe, yani wanawa brainwash. Hadi mtu anatoa kabisa hekima yake anaiweka pembeni, utashi wake anaiweka pembeni. Baada yake anageuza ujuzi wa baba yake wa kiroho kuwa kama maandiko. Wakati maandiko ni maandiko, ujuzi wa mtu sio maandiko. Kwa sababu maandiko hayakutokana na ujuzi wa mtu, watu waliandika yaliyotoka kwa Mungu, sio yaliyotoka kwenye akili zao wala kwenye ujuzi wao. Sasa sisi tunageuza ujuzi wa watangulizi wetu au viongozi wetu au wachungaji wetu au wanaitwa baba wa kiroho kuwa nini? Maandiko. Kwa hiyo unakuta sasa baba wa kiroho ameenda yuko off kabisa, anafundisha upotofu. Kwa sababu ni baba wa kiroho, unakubali kwamba itakuwa tu wewe hujaelewa. Unapotea na wewe unazolewa hivyo hivyo, unachukuliwa na hukumu hiyo pamoja naye. Unaona? Unashiriki dhambi. So hiyo ndio sasa ndio maana ya kuenenda kwa nuru. Kwa moyoni usiwe na chochote cha hila kwa mwenzako, na usiwe na selfish reason kwa mwenzako unavyomfanyia. Iwe ni natural kutokea ndani, zenye akilini, tembea katika hekima ya nani? Ya Mungu. Hapo unatembea nuruni. Ndo anasema hivi sasa. Mwisho wa agizo sasa. Mwisho wa agizo anasema, lakini mwisho wa agizo sasa, mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki.